Tunakushukuru kwa wema na fadhili zako asubuhi ya leo. Asante Baba kwa kutubalia mara tena kupatana katika nyumba yako kwa sababu ya utukufu wa jina lako asubuhi hii Bwana. Hatuchukui kuwa ni jambo la kawaida Bwana ya kwamba umetupa nafasi kama hii Bwana, tunaweza tukaungana kila alfajiri kwa sababu ya utukufu wako. Tunasema ni asante kwa hiyo nafasi. Tunasema ni asante Baba kwa kila mmoja wetu ambaye umemkubalia kufika katika nyumba yako asubuhi ya leo. Tunasema Bwana upokee sifa na utukufu kwa sababu wewe ni mwaminifu na kwa sababu wewe unaweza, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na tumshangilie Bwana kwa makofi asubuhi ya leo. Haleluya, haleluya. Mungu ni mwaminifu. Kwa hivyo ningependa kuwakaribisha katika uwepo wa Bwana. Unaweza mkatulia katika uwepo wa Mungu kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ningependa kuchukua nafasi hii kumshukuru Mungu kwa uaminifu wake asubuhi ya leo, ya kwamba ameturuhusu kupatana tena ili kuweza kushirikiana katika ufalme huu.
Amen.
Na pia ningependa kumshukuru Mungu kwa sababu ya my spiritual parents, Apostle John and Mom Florence, kwa sababu ya kutukubalia sisi kuhudumu pamoja nao katika mlima huu.
Amen. Amen.
Nasema Mungu wa amani awabariki sana.
Amen.
Na pia ningependa kumshukuru Mungu kwa sababu ya Pastor Peter pamoja na jamii yake.
Yes.
Mungu aendelee kuwabariki na kuwatenda wema wakati mnaendelea kumtumikia Mungu.
Amen.
Na pia kwa viongozi wote ambao wamefika, Mungu wa amani awabariki sana kwa kujitoa kwenyu kwa sababu ya hii kazi. Na kila mmoja wetu ambaye amefika alfajiri ya leo, ninasema Mungu wa amani awabariki kabisa.
Amen.
Media team pia Mungu awabariki, asanteni kwa kazi nzuri.
Amen.
Na pia msomaji wangu, Mungu akubariki kwa kupatikana siku kama hii.
Amen.
Kwa hivyo namshukuru Mungu kwa majira haya ambaye ametukubalia sisi kupatikana, na hatuchukui kuwa jambo la kawaida kwa sababu Mungu amekuwa akizungumza na maisha ya kila mmoja wetu kwa njia kubwa sana.
Amen.
Na tumekuwa na mafundisho mahali hapa ambayo imeendelea kufungua macho yetu kila uchao, kila wakati, wakati tunasikiza hii neno. Mimi personally imeendelea kunisaidia na kufungua macho yangu kuelewa yale mambo sikuwa naweza kupata kuelewa. Na kama vile tunaelewa tuko katika msimu ama majira ya serving God, na tumekuwa na mafundisho mahali hapa na tumeelekezwa katika msururu fulani na imekuwa ya baraka sana.
Amen.
Na tukaelekezwa ya kwamba tukapata kuelewa kumtumikia Mungu ni mambo ya mioyo yetu.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo personally nimekuwa nikibarikiwa na nimekuwa nikijichunguza ili niweze kufanyika kile Mungu alikuwa amekusudia.
Amen.
Kwa hivyo hapo siku ya jana pia tulikuwa tunaendelea na mafundisho yetu na tukapata kuelewa ya kwamba kuna swali tulikuwa tunajiuliza sisi sote siku ya jana, na bado hiyo ndo swali tutajiuliza bado siku hii ya leo, ya kwamba where is our treasure?
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hazina yetu iko wapi? Where is our treasure? Hazina yetu iko wapi? So tukapata kuelewa jana kulingana na hiyo swali ya where is my treasure, ni kwamba what we mean ni kwamba ni nini hicho ambacho unakidhamini sana?
Yes.
What do you value the most?
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Uliza jirani yako, ni nini unadhamini sana?
Ni nini unadhamini sana?
Haleluya. Uliza jirani tena, ni nini unadhamini sana?
Ni nini unadhamini sana?
Bwana apewe sifa.
Amen.
Tukapata kuelewa kuna mambo ambayo katika maisha ya mwanadamu sisi hujipata tunayadhamini sana kushinda vile sisi tunadhamini huyu Mungu.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ndio maana tukasoma katika hiyo maandiko na tutakuwa tunairejelea katika Mathayo Mtakatifu mlango wake wa 6 mstari wa 21.
Mathayo mlango wa 6 mstari wa 21. Maandiko yanasema, kwa sababu mahali hazina yako ilipo, hapo ndipo pia moyo wako utakapokuwa.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Biblia inasema mahali ambapo unadhamini kitu, hapo ndipo roho yako iko.
Yes. Amen.
Hatuwezi jidanganya.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Kile kitu umekidhamini sana inaonyesha hapo ndipo roho yako
ipo.
Na kama vile tulielekezwa mahali hapa tukaambiwa we should serve God with all our hearts, with all our mind, with all our abilities.
Amen. Yes. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo kama kuna kitu unakidhamini zaidi ya Mungu, inamaanisha haumtumikii Mungu kwa moyo wako.
Yes. Yes.
Hallelujah.
Amen.
Kwa hivyo siku ya leo ningependa tuangalie habari moja katika Biblia ya bwana mmoja ambaye alienda kumuuliza Yesu maswali fulani na Yesu akapata kumjibu.
Amen.
Twende katika kitabu ya the same Matthew chapter number 19 verse 16.
Mathayo 19:16. Maandiko yanasema, mtu mmoja akamjia Yesu na kumuuliza, Mwalimu mwema, nifanye jambo gani jema ili nipate uzima wa milele? Yesu akamjibu, mbona unaniuliza habari ya mema? Aliye mwema ni mmoja tu, lakini ukitaka kuingia uzimani, zitii amri.
Hallelujah.
Amen.
Ya kwamba habari hizi zinaashiria bwana mmoja ambaye alifahamika kuwa tajiri sana.
Yes.
Na alitaka kujua habari za ufalme wa mbinguni.
Yes.
Na ndipo alienda akamuuliza Yesu, nitafanya nini kizuri ili niweze kuingia katika ufalme wa mbinguni?
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na ndipo Yesu anamuuliza, so he said to him, why do you call me good?
Yes. Yes.
No one is good but one. Kwa hivyo nikasema ya kwamba the young man wanted approval from Jesus that he is good.
Yes.
Tukaambiwa about motive, kile alikuwa anatafuta ni approval ya kile ambacho anakuwa akifanya ni kizuri.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini hakuelewa ama hakujua ufalme wa mbinguni inamaanisha nini.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ndipo Yesu akamwambia hakuna mtu ambaye ni mzuri ila mtu mmoja.
Mmoja.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Alikuwa anajaribu kumwambia it is not about self righteousness.
Yes.
Sio kile ambacho kinafanya sisi tuwe wazuri.
Oh yes.
Lakini Yesu alielewa mawazo yake kulingana na ile swali alipomuuliza ni nini kizuri ambacho atafanya ili aweze kuingia katika ufalme wa mbinguni.
Yes. Amen.
Yesu kama Mungu akaelewa ile level ambayo ako ndani. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tuendelee.
Yule mtu akamuuliza, amri zipi? Yesu akamjibu, usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako, na umpende jirani yako kama nafsi yako. Yule kijana akasema.
Amen. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
So Yesu akamwambia kuna sheria ama kuna amri inafaa ufuate.
Yes.
Lakini kama vile tunavyoelewa, the Sadducees walikuwa wanauliza Yesu, according to the law of Moses, which one is the greatest commandment?
Yes.
But Yesu akamwambia the greatest commandment is love your neighbor, love your God with all your heart, with all your mind, with all your soul.
Yes.
And second to it is love your neighbor as you love yourself.
Amen.
Lakini katika hizi amri hatukuona Yesu akimwambia love your God with all your heart.
Yes.
Lakini alitaka amsafirishe katika hiyo safari, amuonyeshe pale moyo wake upo.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Alitaka amsafirishe maana alielewa pale moyo wake uko, lakini alitaka amuonyeshe kumpenda Mungu ni kufanya nini.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
So akaanza kumwambia that you should honor your father and your mother. You should love your neighbor. Bwana Yesu apewe sifa. You should not murder. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini katika swala ya loving God with all your heart ni safari alitaka amsafirishe ili amfikishe mahali fulani. Nikasema according to this statement, the man thought that he was devoted to God by keeping the commandments, but Jesus was pointing out that he was not truly devoted to God because he had other priorities in life.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ya kwamba mtu huyu alidhani kwa kutii sheria ama kwa kufuata ama kutimiza sheria alikuwa ako devoted kwa kazi ya Mungu.
Yes. Yes.
Lakini Yesu alitaka kumwonyesha ya kwamba Sio about following ama doing good.
Yes.
It is not about our self righteousness.
Oh yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini kuna sababu ama kuna jambo ya mioyo yetu na Mungu.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Tuendelee kusoma.
Yule kijana akasema, hizi zote nimezishika. Je, bado nimepungukiwa na nini?
Aha.
Yesu akamwambia.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
So akaambia Yesu, kwa haya mambo yote umesema, yote nimefanya nini?
Yes. Nimetenda.
Nimezishika.
Yes.
Lakini kumbuka that part of the greatest commandment Yesu akumwambia that you should love your God with all your heart, with all your mind, with all your soul.
Yes. Yes.
Lakini sasa akaambia Yesu, haya mambo yote unaniambia nishazifanya.
Yes.
So expectation of this man ilikuwa Yesu amwambie afanye mambo fulani.
Yes.
Like amwambie sasa nataka utoe mali yako uwabariki watu fulani.
Yes.
Utoe mambo fulani, ufanye mambo fulani ili wewe ukuwe mzuri uingie mbinguni.
Yes. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini Yesu alipoelewa mawazo yake na moyo wake, alitaka kumwonyesha kumtumikia Mungu ama kumdhamini Mungu ni kufanya nini.
Yes. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Soma verses 21.
Yesu akamwambia, kama ukitaka kuwa mkamilifu, nenda ukauze vitu vyote ulivyo navyo, na hizo fedha uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni.
Aha. Aha.
Kisha njoo unifuate.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kama unataka kukuwa mkamilifu.
Yes.
So Yesu akamtoa katika being good.
Yes.
Kile ambacho ulikuwa unataka, ulikuwa unataka kuwa mwema.
Yes.
Lakini sasa Yesu anamwambia kama unataka kukuwa mkamilifu ili uweze kuona ufalme wa mbinguni, there is one instruction ambayo ninakupa.
Yes. Oh yes. Yes.
Go and sell all of your properties.
Amen.
And then kile ambacho utauza hizo pesa wape maskini.
Yes. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
So alikuwa anajaribu kumwambia it is not about you.
Yes.
It is not about your priorities.
Oh yes.
It is not about kile unadhamini kama mali yako.
Yes.
It is about the kingdom of God.
Amen.
Lakini unapoendelea kusoma habari hizi unapata kuelewa kufikia pale moyo wa huyu jamaa ikabadilika.
Yes.
Kwa sababu one, yeye alikuwa devoted kwa kufanya wema.
Yes.
Lakini moyo wake haukuwa unamdhamini Mungu.
Oh yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ni maisha ambayo tumekuwa tukiishi kama Wakristo.
Yes.
Ya kwamba kwa vinywa vyetu tunasema tunampenda huyu Mungu.
Yes.
Lakini ndani ya mioyo yetu, wakati Mungu anatazama mioyo yetu, mioyo yetu iko mbali sana na Mungu.
Yes. Oh yes.
Tumekuwa katika safari tunajitolea kwa kazi ya Mungu.
Yes.
Ndio tunaonekana tuko devoted.
Yes.
Ndio ninaonekana niko kanisani.
Yes.
Ndio ninaonekana najihusisha na mambo mengi.
Yes.
Lakini kuna mahali roho yangu iko.
Oh yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wakati inafika Mungu anatembea na Abrahamu na anamwambia sasa imefika, nataka unipee mtoto wako wa kipekee ambaye ni Isaka.
Yes.
Si ati Mungu alikuwa interested na Isaac.
Yes.
Lakini Mungu, Biblia inasema yeye anachunguza mioyo ya kila mwanadamu.
Amen.
Maana Biblia inasema moyo ni mdanganyifu sana.
Yes.
So kile Mungu alitaka kujua kutoka kwa Abrahamu ni kwamba moyo wako uko wapi.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Alitaka kupima roho ya huyu mtumishi wangu uko upande gani.
Yes.
Na ndipo akamwambia Abrahamu, nataka umtoe mwanawe wa kipekee.
Oh yes.
Huyu ambaye umempata katika uzee wako.
Yes.
Ukitazama katika hiyo hali, ukisoma habari za Abrahamu, alipata huyu mtoto Isaka katika old age.
Yes.
Na alimngoja kwa muda mrefu sana.
Yes.
Kumaanisha to Abraham, Isaac was a treasure.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Alikuwa kitu ambacho anakidhamini sana.
Yes.
Lakini Mungu alitaka kujua moyo wako Abrahamu, je, iko katika huyu ambaye nimekupea ama iko kwangu?
Amen.
Na ndipo Mungu anapomtokea Abrahamu anamwambia nataka umtoe dhabihu mwanako Isaka. Abrahamu hakuuliza Mungu chochote.
Yes.
Aliamka asubuhi na akaanza safari.
Amen.
But hiyo sio journey of many of us.
Yes.
Kuna instructions Mungu amekuwa akitupea, lakini tunakuwa nafasi ya kuuliza Mungu kwa nini?
Yes.
Lakini lengo la Mungu sio kwamba anahitaji.
Yes.
Mungu hahitaji chochote kutoka kwetu.
Oh, yes.
Lakini anataka ajue mioyo yetu iko upande gani.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini sasa katika safari hii ya wokovu, utajipata mara kwa mara kuna mambo ama maagizo Mungu atakupea.
Yes. Yes.
So long as unafuata Kristo, kuna maagizo ama kuna mambo Mungu atakupea.
Amen.
Na hiyo mambo itadetermine kama kweli unamdhamini Mungu ama unadhamini yale mambo uko nayo katika maisha yako.
Amen.
So Abrahamu alikuwa in a position ya kuprove ya kwamba hata hiki ambacho Mungu umenipea sikidhamini zaidi yako.
Yes.
Na alipopanda katika mlima na alikuwa tayari kumchinja, ndipo Mungu akaleta kondoo iwe dhabihu.
Amen. Amen.
Lakini Mungu alikuwa ameapprove ya kwamba Abrahamu anamdhamini na moyo wake wote. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Nikasema ya kwamba this man alivalue possessions zake more than vile alivalue Mungu. Alivalue ile kile. Hii habari inaonyesha ya kwamba ile mali alikuwa nayo alikuwa anaivalue sana.
Yes.
So alikuwa anataka tu Yesu amwambie wewe ni mzuri kwa sababu ile mali uko nayo.
Yes.
Na wewe unaweza fanya ama unaweza saidia watu kwa sababu ile mali uko nayo.
Yes.
Lakini he was not ready to leave this position, possessions because of Christ.
Yes. Yes. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tuendelee kusoma verses 22.
Yule kijana aliposikia hayo, akaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
But when the young man heard that saying, he went away sorrowful, for he had a great possessions.
Amen.
So kulingana na hii maandiko, ukisoma in Amplified, haimaanishi ati alienda kwa sababu alikuwa na utajiri mingi.
Yes.
Haimaanishi he was grieved because alikuwa na mali mingi.
Yes.
He was grieved because hakuwa anataka to part ways with these possessions.
Amen.
Alihuzunika kwa sababu hakutaka kuachanishwa na hii mambo ya dunia na hii utajiri ambayo alikuwa nayo.
Yes. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kile jambo ambayo angefurahia ni kwamba Yesu amempea mwelekeo ya kuona eternity ambayo alitaka.
Amen.
Lakini nao imefika mahali anakasirika kwa sababu yeye alitaka kujua ili auone ufalme wa mbinguni ama ili apate eternal life atafanyaje.
Yes.
Yesu akampea simple instruction.
Yes.
Go and sell your position.
Yes.
Lakini tunaona kwa ile instruction anakasirika, kumaanisha moyo wake haukuwa kwa Mungu.
Yes. Oh yes.
Moyo wake ilikuwa katika mali na ile utajiri alikuwa nayo.
Yes.
And he was not ready to let it go.
Yes.
Hakuwa tayari kuiwacha.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
So tumekuwa katika hiyo safari. Kuna opportunities zinatokea katika maisha yetu.
Yes.
Na hizo opportunities ni mzuri, lakini Mungu anakuambia wachana nayo.
Yes. Yes.
Sio anakuambia uachane nayo ili uteseke. Anataka uachane nayo ili aelewe moyo wako uko wapi.
Yes.
Ili aelewe ni nini unadhamini.
Yes.
Lakini most of us tumekuwa tukifail those tests because tunadhamini sana mambo ya dunia hii kuliko huyu Mungu.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Ndio maana Mungu amekosa kutudhaminia mambo makuu kwa sababu wakati opportunities zilikuja kwa maisha yetu hatukutaka kujua makusudi ya Mungu ni nini.
Yes.
Not every open doors inamaanisha ya kwamba Mungu yuko pale.
Yes.
Hapana. Saa zingine hata kuna kazi itatokea mzuri sana, lakini kulingana na wewe unaona ni mzuri because utaenda upate pesa, lakini Mungu anakuambia ufai uende hiyo kazi.
Yes. Yes.
So unauliza Mungu kwa nini? Mungu anataka kujua moyo wako iko wapi.
Amen.
Mungu anataka kujua ni nini unadhamini.
Yes.
Kuna mambo itatokea, na tukifuatilia sana, hata tukiachana na Biblia, tukifuata sana the life of our spiritual father, tutapata mara kwa mara anatuambia kuna wakati hata Sundays anapata tenders of a lot of money.
Oh yes.
Hayo mambo yanakuja ili aonyeshe kweli kama anadhamini Mungu.
Yes.
Ili awe example kwetu kama kweli anadhamini Mungu.
Yes.
Kama hata kuja kanisani naenda afanye kazi, itaonyesha kweli anadhamini kazi kuliko Mungu.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Anatuonyesha akatuambia mahali anakanyaga si nafaa tukakanyage akifuata Kristo.
Oh yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na kwa kila maisha kila Mkristo kuna opportunity ama kuna nafasi inatokeaga ili uweze kuonyesha kama kweli unamvalue ama unamdhamini huyu Mungu.
Oh yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
So huyu bwana alikasirika na akahuzunika, si ati kwa sababu alikuwa na mali mingi, lakini kwa sababu alikuwa anafikiria nitawachanaje na hii mali yote ambayo nimetafuta.
Amen. Yes.
Kumaanisha hapo ndipo our father alikuwa anatuambia jana, alikuwa heartbroken.
Yes.
Because alikuwa heartbroken kwa sababu anashangaa hii mali yote ambayo nimeitafuta inaenda kwa watu ambao hata siwajui. Inaenda, nimefanya kazi nimepata hii mali, alafu kwa wale watu hata siwajui niende niwasaidie.
Yes.
Lakini alipokuwa anauliza Yesu about eternity, alikuwa na furaha ndani yake, lakini hakuwa anajua njia ni gani. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tuendelee verses 23.
Ndipo Yesu akawaambia wanafunzi wake, amin nawaambia, itakuwa vigumu kwa mtu tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni.
Amen. Aha.
Tena nawaambia, ni rahisi zaidi kwa ngamia kupita kwenye tundu la sindano kuliko mtu tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu.
Amen. Nikasema being rich isn't bad, but holding on to the riches more than Christ disqualifies one from eternity.
Yes.
Nikasema being rich isn't bad, but holding on to the riches more than Christ disqualifies one from eternity.
Amen.
So Yesu akawa akielezea itakuwa ni vigumu sana mtu tajiri kuingia ufalme wa mbinguni.
Yes.
Inafaa tuelewe kama Wakristo, hakusema utajiri ni mbaya, lakini alisema watu wengi ambao ni matajiri wameshika sana utajiri kuliko vile wameshika Yesu.
Yes. Yes.
Watu ambayo wako na mambo mengi ya dunia hii, they have hold on to the things of this world more than how they have hold on to Christ.
Yes. Yes. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
So Yesu hakuwa anamaanisha sasa ukikuwa Mkristo ukiwa tajiri ni vibaya, hapana.
Yes.
Alimaanisha watu wengi ambao wako na mambo ya dunia hii wamekatalia mambo ya dunia hii na wamekataa kushika Yesu.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Yes. Amen.
So akawa akiambia wanafunzi wake itakuwa ni vigumu sana kwa bwana mmoja ambaye ni tajiri kuingia mbinguni, kwa sababu huyu mtu amekatalia utajiri wake, amekatalia kuachilia utajiri wake.
Yes. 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 Oh yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
So kama vile neno la Mungu linasema you should love God with all your heart.
Yes.
Hii story inaashiria kwamba huyu jamaa hakuwa anapenda Mungu kwa njia yoyote ile.
Yes.
Hata kama vile alikuwa anasema nimetimiza hiki na hiki na hiki, lakini moyo wake ulikuwa mbali sana na Mungu.
Yes. Oh yes.
Moyo wake ilikuwa katika mambo ya dunia hii.
Yes.
Moyo wake ilikuwa katika ile mali yako nayo.
Yes.
Moyo wake haikuwa kwa Mungu.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na ndio safari tumekuwa tukisafiri kama Wakristo, ya kwamba siku zote tunaambia Mungu, mimi nakupenda.
Yes. Yes.
Tazama Baba, nimefanya mambo haya.
Yes.
Tazama Mungu, nimekuwa nikifanya kwa hii na hii.
Yes.
Tazama Baba, nimetumika hii na hii.
Oh yes.
Alafu Mungu anakupea one instruction, wachana na hii na hii, lakini unaona inakuwa gumu.
Yes.
Unasema Mungu, hii siwezi achilia.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hii ikifikia hapa Mungu sasa itakuwa namna gani?
Yes.
Mungu ikifikia hapa itaendaje?
Yes.
Hii siwezi achilia.
Oh yes.
Inaonyesha moyo wako haikuwa kwa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Yes. Amen.
Ruka hadi mstari wa 27.
27 inasema, ndipo Petro akamjibu, tazama, sisi tumeacha kila kitu na kukufuata, tutapata nini basi?
Amen. Aha.
Yesu akawaambia, amin nawaambia, wakati wa kufanywa upya vitu vyote, Mwana wa Adamu atakapoketi kwenye kiti chake kitukufu cha enzi, ninyi mlionifuata pia mtaketi katika viti vya enzi 12, ukiyahukumu makabila 12 ya Israeli. Kila mtu aliyeacha nyumba au ndugu zake wa kiume au wa kike, baba au mama, watoto au mashamba kwa ajili yangu, atapokea mara 100 zaidi ya hayo, na ataurithi uzima wa milele.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sa Peter akiwa mwanafunzi wa Yesu akawa akiuliza Yesu, na sisi ambao tumeacha kila kitu tutapata nini?
Yes. Yes. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nikasema, for one to follow Christ, you must be ready to lose some precious things along the way.
Yes.
For one to follow Christ, you must be ready to lose some precious things along the way.
Amen.
Losing ama kuacha hizi mambo inamaanisha you will not be attached to them more than how you are attached to Christ.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ukisoma pale verses 29 inasema, and everyone who has left houses or brothers or sisters or father or mother or wife or children or lands for my name's sake shall receive a hundredfold and inherit eternal life.
Yes. Amen.
So kumfuata huyu Yesu kuna mambo lazima tuachane nayo.
Yes.
Kuna mambo lazima tukubalie itoke katika maisha yetu.
Yes.
Inalinganishwa na jamii zetu.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kuna vile tutakatana na mambo ya jamii yetu.
Yes.
Kuna opinions tutakatana nayo katika jamii yetu.
Yes.
Those people who are close to us, iwe ni wazazi, iwe ni wife, iwe ni husband, iwe ni children, all of them huwa wana wish well with us.
Yes. Yes. Yes.
But if you agree with every of their opinion, unaweza kosa kutimiza makusudi na mapenzi ya Mungu.
Yes. Oh yes.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Ndio wanatutakia mema.
Yes.
Wakati niliokoka nilikuja gundua my parents kuna vile wanafuatilia mambo mingi na maisha yangu.
Yes.
Lakini sasa niko katika mikono mwa Yesu.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Biblia kuna mahali nasema wakati ulikuwa mtoto ulikuwa unaamuka na unakaa tu kama mtu jielewi.
Yes. Yes.
Lakini kwa sababu umepokea Yesu Kristo utaamuka na utaelekezwa mahali utaenda.
Yes. Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
So wakati niliokoka walikuwa wanataka ni kama wanataka wajue maisha, umekaa hapa sana inafaa uende hivi, uko hapa sana inafaa ukue hivi, maisha yako inafaa hivi.
Yes. Yes. Yes.
Ndio wanasema kwa wema, lakini nikifuata kile wananiambia nitakosa kutimiza makusudi ya Mungu.
Yes. Yes. Amen.
Mbona miaka 3 imepita hii hatuoni na hii, mbona miaka imefika 5 hatuoni ni na hii?
Yes. Yes.
So nikitaka kuwasikiza sana nitapoteza.
Yes.
Lakini nilisimama na msimamo mmoja kwamba ni Kristo.
Amen.
Kuna mambo hata waliniita niende, siwezi enda kwa sababu ya Kristo.
Yes.
Kuna occasions walitaka niende mpaka wakaniambia wewe umejitenga sana na familia.
Oh yes. Yes.
Lakini mimi naafadhalisha ili nikuwe sawa na Mungu kuliko nifurahishe wanadamu.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
So not every of the opinion of people who are close to us inafaa to compromise nayo.
Yes.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Ndio inaweza kuwa ni wazazi wangu wananiambia hapana, wewe inafaa ufanye hivi na hivi, lakini hapana, Kristo unasemaje?
Yes. Amen.
Hiyo ndio kitu Apostle Peter alikuwa anamaanisha.
Yes.
Kuna mambo lazima uache.
Yes.
Kuna opinions za wale ambao wanakupenda lazima ukatane nayo kwa sababu ya Kristo.
Yes. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Sio ati kwamba uwadhamini ama uwapendi, hapana.
Amen. Yes.
Ni kwa sababu unaweza miss kile Mungu anataka ufuate kwa sababu ya wale watu unadhamini. Bwana Yesu apewe sifa.
Oh yes. Amen.
Kuna wengine wanasema sasa anaongelea position.
Yes.
Kama hauko tayari kuacha mali yako, kama uko tayari kuacha shamba, kama uko tayari kuacha nyumba yako, kama uko tayari kuacha kile unakidhamini sana.
Yes. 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 Yes.
If you are not ready to lose, then you are not ready to follow Jesus.
Yes. Oh yes.
You are not ready for eternity.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
About eternity ni about kulose vitu, ni about kukatana na mambo, ni kukua na msimamo.
Yes. Yes. Oh yes. Yes.
Tukawa tunaelezwa na Pastor Peter.
Yes.
Na hii sio kitu ati unashtuka, ni kitu una plan, unapanga, unakaa chini, I am a Christian, yes.
Yes.
This is my stand.
Yes.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Nikawa nikiwaambia one of sijui ni my nephew ama nani alikufa.
Yes.
Na hiyo wakati imefika ndio tuko na mkutano wa vijana na tuko na crusade kubwa.
Yes.
Na imepatana imeshikana siku moja.
Yes.
So wakaandaa, wakaweka gari, wakaweka nafasi yangu, wakaweka nini na nini.
Yes.
Lakini wakati mimi natazama, nitenda watu waokoke wakuje wapate uhai ama nitaenda kuzika mfu.
Yes.
So huyu ameshaenda, ameshamaliza safari.
Yes.
Lakini sasa kuna mali naenda kuhubiri, kuna mtu atapokea Kristo na atapokea uzima wa milele.
Oh yes.
So ni gani afadhali? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa wengi wenyu mngeenda ufurahishe jamii.
Amen. Yes.
Lakini nikapigiwa simu nikamwambia mimi siendi.
Yes.
Nafasi yako iko, gari imetafutwa, ulipi fare. Nikamwambia mimi I'm not going because nitaenda huko alafu kuna mtu mlevi anataka inafaa okoke.
Yes. Yes.
Kuna mama inafaa okoke.
Yes.
Kuna mzee inafaa okeke.
Yes.
Nikienda nizike mtu ameshaenda, na huyu ambaye alikuwa okoke siku ya leo itakuwaje?
Yes.
So I told them I'm not going.
Amen.
So to them ilionekana ya kwamba mimi nina kiburi.
Yes.
To them ilionekana kwamba sidhamini mambo ya jamii, lakini kwa Mungu ilionekana there is a position that I value God.
Yes. Oh yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mkutano huyu ilikuwa ya baraka sana.
Yes.
Kama ningeenda huko I could have missed something for eternity.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
So kile najaribu kusema ni nini? Ya kwamba kuna mambo na decisions that we will make in life.
Yes.
We shall not compromise with everything.
Yes.
Hatutakubaliana na mambo yote kwa sababu the position ama the way we have valued God ita determine where our heart iko. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Leo maybe ningeenda, lakini Mungu angeona kumbe moyo wa huyu jamaa iko katika jamii yake.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Moyo wa huyu mtu iko katika mambo fulani.
Yes.
Lakini wakati nilisimama nayo msimamo, ilionekana kama sieleweki, lakini najua mbele za Mungu, Mungu alielewa pale moyo wangu uko.
Yes. Yes. Amen.
Najaribu kusema nini asubuhi ya leo? Kuna mambo yatatokea katika safari yetu na lazima usimame na msimamo mmoja wa Kristo.
Yes. Yes.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Christ is our goal. Bwana apewe sifa.
Yes. Amen.
Katika hali zote ambazo zinatokea, mimi kitu moja ilinisaidia kufanya decisions katika maisha ni kuweka Christ.
Yes. Yes.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Unaniambia nifanye mambo fulani, naweka Yesu hapo.
Yes.
Najiuliza, hii mambo itamfurahisha Yesu?
Yes.
Hii mambo ni Yesu amepanga.
Yes.
Nikiona Yesu apatikane hapo ndani, hiyo imeshaniambia wachana na.
Achana nayo.
Kama ni opportunity inakuja, hey, tunaenda kazi mahali fulani. Kuna mara nilienda kazi nikaenda kazi mahali fulani wiki moja.
Yes.
Na nilipokuwa kwa moyo wangu inasumbuka, dada akanipigia akaniuliza, wewe umerudi kwa mkate?
Yes.
Nikamwambia dad, next week niko area kwa sababu hata nimejiexamine nikaona Yesu hayuko wapi.
Hapa.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
So any opportunity inakuja kwa maisha yako, unaweka Yesu katika hiyo position.
Yes. Yes.
Unauliza Yesu, Katika hii hali, value yako iko wapi?
Yes. Yes.
Ukiona ni wewe na ni pesa unapata, wachana na hiyo story.
Yes. Amen.
Yesu hayuko pale.
Amen.
Ukiona ni wewe tu inakunufaisha, wachana na hiyo story.
Yes. Amen.
Kama kuondoka hapa niende mahali fulani itaweka Yesu mbali, afadhali nikae hapa.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
And that's why in every decision we make, value Jesus first.
Yes. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tumtazamie huyu Yesu ili tuweze kutimiza.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Tukisimama nasema hivi, where your treasure is, there also is your heart.
Amen.
Kile kitu unadhamini, hapo ndipo roho yako iko. Usidanganywe na mtu.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kama tutakimbilia masherehe, inaonyesha roho yetu iko kwa masherehe.
Yes. Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kama this month mwezi wa 7 tuko na festival. Bwana apewe sifa.
Amen.
Si ndio our pastor? Si mwezi huu tunaondoka? Mwezi huu tunaondoka kwenda kuhubiri.
Yes.
It is high time sasa tuone mioyo ya watu iko kama ni sherehe watu wataondoka.
Wapi? Yes.
Kama ni nini, kama ni mambo ya jamii watu wataondoka.
Yes.
Lakini sasa tutapimana hapa kwa festival. Tuko na siku 3.
Yes.
Usikuje Sunday peke yake.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Awadada akawa akicorrect hiyo error the previous month mwezi wa 5. Ya kwamba utapata katika hizi siku 3 unakuja siku moja.
Yeah.
Lakini kuna mambo ukiitwa siku 3, wakisema tu kuna conference ya siku 3 ya kufanya watu kuwa millionaires, utaenda siku ngapi?
Tatu.
Ataenda hata mapema. Aisi huko ongoje kuwa millionaire. Lakini kwa hii mambo ya eternity, watu kuokoka, hii ndio mambo inafaa tukimbilie sana.
Amen.
So mwezi huu tunaondoka nje, tunataka tuone mioyo ya watu iko wapi.
Yes. Amen.
Tunaposimama tukitamatisha. Dad tu kuja utusaidie kumaliza. Amen. Mungu amani awabariki.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nataka kumaliza. Niseme hivi.
Yes.
Inua mikono yako mbele za Bwana.
Amen.
Ambia Bwana ni asante kwa neno lake, kwa nguvu zake, kwa neema yake inayonizungumzia.
Baba ni asante kwa neno lako, kwa nguvu zako, kwa neema yako inayonizungumzia.
Sema asante Yesu kwa kunena na roho yangu.
Asante Yesu kwa kunena na roho yangu.
Sema niko tayari kusababisha utendakazi wa Mungu uliokusudiwa.
Niko tayari kusababisha utendakazi wa Mungu uliokusudiwa.
Huyu jamaa kaulizwa swali.
Aha.
Kauliza swali, nitafanyaje nipate uzima wa milele?
Aha. Amen.
Yesu akamwambia, penda Mungu kwa roho yako yote, kwa nguvu zako Shika mkono ya jirani, mwambie elewa nguvu ni nini.
Amen. zote. Elewa nguvu ni nini.
Unajua kitu inaitwa strength.
Aha.
Mtoto akiwa mdogo ana strength kidogo.
Aha.
Akiendelea anakuwa na strength zaidi.
Aha.
So the more anaendelea, anaendelea akiwa na strength zaidi.
Amen.
Huwa ninasema hivi, katika system na program ya mwanadamu ako wired ku visualize growth, kukua.
Amen.
Salimia wana.
Amen.
So mtu yeyote anayekaa mahali na hakuna kitu inaongezeka, yani hakuna strength. Nataka nikufundishe jina hiyo neno strength, eh? Strength.
Yes.
Mpende Mungu kwa nguvu zako with all your
zote, strength.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Strength hapa katika Biblia inamaanisha uendelezaji. Haleluya.
Amen.
Pastor Peter, katika hii safari, na Mungu anisaidie nieleze vizuri. Bwana nisaidie.
Amen.
Katika hii safari, iko watu walianza kazi ya Mungu na nguvu nyingi sana.
Amen. Aha.
Lakini leo hizo nguvu hakuna. Kumaanisha hawamtumikii Mungu in their strength because hakuna continuation, hakuna consistency. Iko watu wakati walianza kumtumikia Bwana walikuwa wanatoa sadaka kubwa sana.
Amen.
Lakini leo wanatoa kidogo sana. Hao ndio watu wanaongelewa hapa. Salimia watu.
Amen.
Iko watu, unaona, ukitaka kujua strength ni nini, vile umesikia Kairo anasema, angalia growth ya Transfiguration and Healing Ministry.
Amen.
Tulianza kwa hema ya watu 50.
Hallelujah.
Tukaongeza hema watu 100. Salimia hewani.
Amen.
Tukaongeza hema watu 300.
Amen.
Salimia hewani.
Amen.
Tukajenga kanisa kubwa ya watu 500. Salimia hewani.
Amen.
Hii ndio inaitwa strength.
Yes.
Na mikono yako mbele za Mungu. Nataka ujiulize katika safari ya maisha yako, kutoka ulianza kumtumikia Bwana, strength yako inaonekana aje?
Aha.
Because kuna watu, Daddy Mushai, hebu jiulize, wakati ulikuwa mahali fulani, ile nguvu ulikuwa unafanyia Mungu kazi, Ile sadaka ulikuwa unatoa, ndio unatoa leo. Strength hakuna. Hii strength katika Greek inaitwa ischus.
Aha.
With all the might. The word might inamaanisha ischus.
Amen.
Ischus ni consistency.
Amen.
Ni kuendelea.
Yes.
Yaani ukiingia kwa hii huduma sasa, ukiangalia chair lady unamuuliza tu leo, ile nguvu ulikuwa naye na mafaya ulikuwa nazo ndio zenye uko nazo leo. Kama hakuna, una strength. Don't love God with all.
Amen.
Mzee sasa sijui kama nishika. Naangalia mahali wakati uliingia mlima wa mageuzi, sadaka nini, haleluya. Ndio iko hivyo leo. Is it the same way today? Mikono yako. Ambia Baba akupe nguvu sasa.
Baba nipe nguvu.
Umtumikie kwa nguvu zako zote.
Kwa nguvu zako.
You shall serve the Lord with all your might.
Yes, sir. Yes, sir.
With all your might.
Yes, sir.
Iko watu walikuwa wanapea Mungu sadaka hata 30,000. Leo anapeananga 500. Yeye ni mchoyo. Nguvu zili?
Elisha.
Na si ati hana pesa. Alifika mahali hana value na Mungu.
Na Mungu.
Hiyo dhamana.
Aha.
That is the value.
Amen.
Value ya Mungu ili Jina la Bwana libarikiwe.
Yes. Amen.
Nataka nikusaidie mchana wa leo. Kama unataka uexperience true eternity, the reality of divinity, all your strength.
Amen. Yes, sir. Amen.
And strength ni kama sasa vile pastor ulianza evangelism, inaenda ikigrow.
Amen.
Continuity.
Yes.
Si kama ninaongea na mtu asubuhi ya leo.
Yes.
Ngunjiri doe mokona igoro. Ulianza na moto.
Aha.
Unaendelea unakuwa baridi. Strength Na hiyo ndio ina determine, are you going to experience total and maximum eternity?
Hakuna.
Nitafanyaje pate uzima? Petero anauliza, niliwacha mama yangu.
Yes. Yes.
Ni nini umewacha?
Yes.
Iko mambo mengi.
Yes.
Na ndiposa wakati utakuja uulizwe ushauri, mtu akuulize between ubaki kufanya kazi ya Bwana ama uende matanga.
Aha.
Ukiwa mzee ambaye ana Biblia, utaambia mtu matanga, Mungu si Mungu wa wafu, Mungu wa walio hai.
Amen. Amen.
Advice mtu, si mtume kwa matanga. Pia bakia kazi ya Bwana.
Amen.
Biblia inasema wafu watazika wafu wao. Mfu ni wa watu wengi, si wa mtu mmoja, ni wa wafu. Inua mikono yako mbele za Bwana. Lakini mambo ya uzima, mambo ya uzima, kupeana uhai, iko specific person.
Yes. Amen. Yes. Amen.
Biblia inasema Mungu amewaita wengi, miongoni waliowaita kuna wale aliowachagua.
Yes. Amen. Yes. Amen.
Kwa hivyo mambo ya kupeana uzima kuna kuchaguliwa, lakini mambo ya wafu ni mambo ya watu wengi.
Yes. Amen. Yes.
Mambo ya wafu, wajomba na mashangazi na wengine wanaenda zikana, lakini kuitwa kwenda kufanyia Mungu kazi iko mtu mmoja peke yake.
Hallelujah. Yes.
Inua mikono mbele za Bwana.
Amen. Hallelujah.
Hapana, toa watu kuacha kumtumikia Bwana, uwapeleke kwa makaburini, uwapeleke kwa makaburini.
Yes. Amen. Yes. Amen.
Hey!
Amen.
He's a God of the living.
Yes.
Ni nini umedhamini?
Yes.
Ni walio makaburini ama ni walio hai?
Yes. Yes.
Wanahitaji uzima.
Amen. Hallelujah.
Iko anasema, unajua ukiendelea pale inaongelea Yesu, inaongea juu ya kubeba msalaba.
Yes.
Inasema kama haujakana mama yako, ukakana mandugu zako, huwezi ukanifuata.
Aha. Yes. Amen.
Eternity. You're talking about what?
Eternity.
Eternity is expensive.
Aha.
Tuache hii mchezo tumekuwa nayo.
Yes, sir.
How much value do you have for Jesus?
Yes, sir. Yes, sir.
Hallelujah.
Amen.
Niliwaambia hii, unaona wakati tumekuja kuweka hizi tiles, sisi hatujakuwa na pesa hata kwa account yetu hakuna.
Aha.
Hata 100,000 hakuna. But sisi tumesema tutapeana 100,000, hali itapatikana, Mungu anajua.
Anajua.
Kwa sababu niko accountable kwa hii kanisa, kwa Mungu kwanza. Niko accountable kwa maisha yangu, alafu pia niko accountable kwa ikiwa kama apostle. Bwana asifiwe.
Amen.
Na ninaangaliwa na watu wanapoangalia. Unajua watu wakisikia nikisema apostle sina pesa, watu hata baba Mwisha hawezi amini. Akitikia hawezi amini. Haleluya, hata unakataa.
Amen.
Hata Pastor Peter anasema hawezi amini. Lakini ni ukweli. Unajua siwezi kusimama hapa niwadanganye ili niwafurahishe. Ama nikuoneshe ati ndio usikie hata mimi niko chini naweza inu. Sijakuja kukutia moyo. Mimi siongeangi hiyo vitu. Naongeaga ukweli kamili.
Amen.
I didn't have money. Let me tell you, I agreed with my wife. Tutatoa 100,000.
Moja.
Itatoka hatujui. Lazima tupate 100,000. Weke wapi? Hebu jua. Value do you have?
How much value do I have?
Unajua unajiweka kwa mkutano.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Kama elder. Unajiuliza hili jambo hata kama yes, mimi mwenyewe kwa position yangu kama Muiruri. Hallelujah.
Amen.
Jambo la pili, Mungu anasemaje? Amesafiri na mimi aje? Amesaidiaje watoto yangu? Amekuwa ananitegemeaje Mungu? Jambo la tatu, watu watasemaje? Hiyo lazima usisahau, you are accountable to people.
Amen.
As a leader, you are accountable to people.
Amen.
Whether you like it or you don't like it.
Yes. Amen.
So hakuna vile tunajua uko na pesa mingi na unaleta nini, tutajiuliza maswali hata si. Inua mikono. Si wewe unajua ati niko na pesa. Alafu nirudi nikuje niseme hapa, nikuje niseme niambie Pastor Peter hapo shilingi 1000. Gari ngapi? 1 2. Tembelea. Haleluya. Elfu moja. Mbona tu mtu tayari amewacha Mungu? Inua mikono yako mbele za Mungu. Might.
Amen.
You shall love the Lord with all your might.
Yes. Amen.
With all your might.
Yes.
With all your might.
Amen.
Ni might inaleta eternity.
Yes. Amen.
Ili you experience eternity.
Yes. Amen.
The things of the heaven.
Yes.
Mambo ya mbingu.
Amen.
The Bible says, let thy kingdom come.
Yes. Amen.
Let eternity be revealed in our lives.
Yes. Amen. Yes.
Watu wanatafuta mambo yaliyofichika yawe revealed kwenye uso wa nchi.
Amen. Yes. Amen. Yes.
Haifanyi kwa njia nyingine.
Amen.
It is all with your might.
Yes.
Ni kwa nguvu zako zote.
Amen. Amen. Hallelujah.
Unaposafiri katika ulimwengu huu, unataka Mungu aonekane katika safari ya maisha yako, lazima wanadamu mashahidi. Biblia inasema tumezungukwa na mashahidi. Haleluya.
Amen.
Watu waone. Napita nilipoanza kutoa sadaka, ile nilitoa sadaka ya kwanza maishani, sijawahi punguza. Hii inaitwa sadaka. Wewe si kuna mara ulisema hata hutaki hata kutu, hata hutaki kujione, si mambo ya kujione. Mambo ya maji.
Amen.
Inua mikono yako juu. Unaona hatuna eternity. Tunatafuta mamambo yatusaidie.
Amen.
Nguvu hazionekani, uwezo hauonekani, watu hawaoni.
Yes. Amen. Yes.
Kama Judas aliona vile huyo mama amejitolea, akalalamika, manukato aliyoyatoa yalileta taharuki katika nyumba mzima, in the whole house.
Amen. Yes. Amen. Yes. Amen. Yes. Amen. Yes. Amen.
Kama sio hiyo ndio mighty, hiyo dhamana alipeana, the value she gave to Jesus affected even the disciples.
Yes. Amen. Yes. Amen. Yes. Amen.
Ile dhamana huyo mama alitoa.
Yes.
Unatoa sadaka, ukoo yenu unalalamika, mke wako anashangaa, watu kanisani.
Amen. Yes. Amen. Yes.
Hiyo ni manukato, hiyo ndio aina ya dhamana tunayoizungumzia.
Amen. Yes. Amen. Yes.
Unajitolea, watu wanachanganyikiwa.
Amen. Yes.
Unajitolea, dunia inachanganyikiwa.
Amen. Yes.
Hey! With all your strength.
Amen.
Huyu mama alichukua kibweta, Mariamu akakivunja, akamwagiwa Yesu mafuta yaliyokuwa dhamana.
Yes. Amen. Yes. Amen. Yes.
Alipoyamwaga, nyumba mzima harufu ikajaa.
Amen. Yes. Yes.
Inua mikono yako leo. Sio ni mambo ya Mungu, sio ni uwezo wa Mungu.
Yes.
Mungu anauliza, sio ni nguvu zako.
Ah. Yes.
I am not seeing your strength.
Yes.
Sioni uwezo yako kwa hiyo huduma.
Yes. Yes.
Sioni nguvu zako kwa kazi yangu.
Yes. Yes.
Sioni ujuzi yako kwa kazi yangu.
Yes. Yes.
Sioni kipawa yako yote.
Amen.
I am not seeing your growth.
Yes.
Baba, sioni watoto wangu wakibadilika. Baba anauliza, kutoka uliokoka mpaka leo ni nini umeongeza kwa kazi yangu? Nikumaliza unamaliza kazi yangu, unaongezaga nguvu. Kaba iskus.
Yes.
Iskus.
Amen.
Mighty.
Yes.
You shall serve the Lord with all your might.
Yes. Yes.
Your might is a continuation.
Amen.
Might is a growth.
Yes.
Might is a move.
Amen. Hallelujah.
Na niona watu wana vile uko stagnant, uliwacha kufanya kazi ya Mungu, haina growth yote inaonekana. Might haionekani. You can't see the same in your business. You can't see the same in your family. You can't see the same in your career. Mikono mbele za Bwana. Sijui tuombe. Hakuna kuombea, tukuombea. Weka nguvu kwa kazi ya Bwana.
Amen.
Nguvu yako.
Yote.
Wacha ione watu wajue Mzee Gitau alianza akitoa 3,000. Leo hii anatoa 300,000. Lakini si uanze na 300,000 alafu urudi kwa 1,000. Hapana. Haleluya.
Amen.
Hapana.
Yes.
Hakuna kitu kama hiyo. Mungu ni Mungu wa ukuaji.
Amen.
He's a God of growth.
Yes, sir.
Sijui kwa nini natumia Mzee Gitau nimekuingilia sana hata mimi nashangaa. Sijui nianze kwenda kwa Nguji. Sijui umekuwa mdomo inakushika sana. Niki kama kwani Mungu anakupenda namna gani? Mimi nimekukatalia sana eh? Eh, ni mzuri. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Jana nilikuwa mahali na nikakutana na wachungaji wawili.
Yes.
Tukazungumza mambo kwa muda wa masaa mawili. Spoke about Jesus kwa barabara.
Aha.
Spoke. Na mwaga scripture hivi mpaka tuna vibrate kwa barabara.
Barabara.
Pia.
Amen.
Alafu katika hiyo pilika pilika ya Cairo. Kwanza nilikuta kwa barabara wako na discuss juu yangu na napita hapo. Discussing about it. Hallelujah.
Amen.
Kwa sababu unajua ukiwa wewe ni mwanga, wewe ni mwanga.
Yes.
So you must become a discussion on whatever. Nilikuwa naambia Pastor Peter, when you are in the top, kama topic.
Amen.
Yeah,
Hallelujah.
hallelujah. When you're in the top, become
Amen. Top. A topic.
So kama hawezi hiyo topic, uko wapi? Ngurumo wapi? So mimi sitarajii watu wanyamaze.
Amen.
You need to talk.
Yes.
I am the topic.
Amen.
I am the top.
Yes.
Inua mikono yako na utengeneze roho yako.
Hallelujah.
Kama wewe kama uko chini shauri yako.
Amen.
Mimi niko top.
Yes.
Yes.
Amen.
Oya moko na uthondeke ngoro. Hallelujah.
Amen.
Ambia Baba nisaidie.
Baba nisaidie.
Niwe topic.
Niwe topic.
Niwe topic.
Niwe topic.
Niwe topa.
Niwe top.
Ili niwe topic.
Ili niwe topic.
So wakazungumza juu ya Cairo na hii nguo ushone usi. Unaona vitu. Hallelujah.
Amen.
Unajua Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Unajua ni vizuri nikikuona nikwambie.
Ni kweli dada.
Unajua naona hata zingine hapo watu wanaruka ruka na alafu longi imeraruka wapi? Nashindwa kwenda kumwambia. Unajua amechukuliwa na vitu.
Yes.
Longi imefanya nini? Lakini mtu ako na ru.
Nimeraruka.
Sasa huko unaona red underwear. Hello, Bwana atukuzwe.
Amen.
Check zako. Hata ukikuja kanisani, jaribu enda bafu, especially kama wewe ni angalie vizuri. Hallelujah.
Amen.
Be careful. Unajua kazi ya Mungu inataka kuwa careful. Hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Because kuna kitu fulani ita click tu hivi na itoe mtu katika kumsikiza Bwana milele.
Milele.
Hapo akiona hivi naona red underwear. Sasa unajua hiyo
Hallelujah.
walipoongea juu ya Cairo wako wanaongea. Wako wanaongea mimi. Hiyo sasa Cairo sema no, si huko walikuwa wanaongea juu yake.
Amen.
Wakasema kuna kijana mmoja akasema mimi huko
Aha.
yenye ulikuwa unahubiri.
Yes.
Sema alipokaa hapa alijiuliza mimi niliokoka. Cairo alipitia. Hii aliuliza Cairo alinipitia? Alikuwaje kafika hiyo level? Mbona ako anafundisha vitu mpaka kichwa yangu inauma?
Hallelujah.
Strength, growth.
Amen. Yes, sir.
Ninapeana hiyo mfano kwake.
Amen.
Maana jana nilipata huo ushuhuda.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ya kwamba huyu anauliza how alinipitaje?
Aha.
Because mimi najua ile time ameokoka, na ile time nimeokoka. Mimi najua vile napenda Mungu. Ilikuwaje? Nikamwambia, nikampa sign, nikamwambia marks of an apostle is men is money.
Amen. Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Those men, they will get money, but we raise them through the word of Jesus.
Yes. Amen.
We train them.
Yes.
We train them in the true foundation, in the true word, in the true Christianity.
Amen. Yes. Amen. Yes.
Then from there, when they go out, they manifest.
Amen. Yes, sir. Amen. Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Mjiri, I didn't come hapa nikuambie ukuwe na pesa. I came to raise you, to change your brains, change the way you think.
Aha.
As a man thinketh. So if I want you to somebody different, I deal with the way you think. He gave me money. Nobody prayed money for me. It is my way of thinking. Yeah. So nilikuja kubadilisha narrative kwamba you can come here na uinue mikono at pesa zangu. Kwambie you need to work.
Amen.
Hapo tunakuja kutransform akili yako. Uwe aligned na Bwana. Ukiondoka penye unaenda.
Unaweza access wale ambao Mungu alitaka ukutane na wao.
Amen.
Kwa nini? Uko na alignment na Mungu.
Na Mungu.
Inua mikono yako mbele za Bwana.
Hallelujah.
We came to change the way of your thinking.
Yes, sir. Amen.
The way you think is what we came to do.
Yes, sir. Amen.
Tulikuja kubadilisha.
Yes, sir.
Hatukuja kuambia hapa tukuja ushinde ukiomba hapa, ukiomba hapa, ukibarda kwenda huko vitu zitakuangukia. Mwambie please come we pray. Baada ya maombi enda kazi.
Kazini.
Change your way of thinking. Hutakuja kutuambia hapa ati kuna full time minister. Kwani sisi tuliokoka half? Tuliokoka half. Kwa hivyo sisi ni half salvation.
Minister.
Hallelujah.
Amen.
Sisi tuko full.
Amen.
Ambia shika mkono ya jirani yako. Mwambie niko full time.
Niko full time.
Nikiwa kazini, niko na Yesu.
Nikiwa kazini. Niko na Yesu.
Biblia inasema Yesu ataingia ndani yangu.
Yes, sir. Amen.
Atakaa milele.
Amen. Yes.
Atakaa milele.
Amen.
Hayuko siku tatu.
Yes.
Hayuko maana nimeenda mlimani.
Amen.
Yuko nami daima.
Yes.
He is with me forever.
Amen.
It is not for a few days.
Yes, sir.
Ambaye nimeenda Likuyani, ambaye nimeenda Heaven's Gate.
Amen. Yes.
It is not about Heaven's Gate.
Amen.
I am the mountain.
Yes.
Ay, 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 ay.
Amen.
I am the mountain.
Yes.
Sihitaji kwenda Katoloni kutafuta Yesu.
Amen. Yes. Amen.
Yesu akamwambia yule mwanamke, the time comes ambapo hamtamwabudu Mungu tena katika milima ama Yerusalemu, maana Mungu anawatafuta watakao mwabudu kwa roho na kweli.
Yes. Yes. Amen. Yes. Amen. Yes. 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 Amen. Yes. Amen. Yes. Hallelujah.
So don't tell me I am half time.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ambao ni full time. Tell them to speak about Kenya. Whether they know anything about what is happening in the spiritual realm. They call themselves full time. Full what? Foolishness. You know mikono juu. The foolish.
Yes.
We remain saved.
Amen.
We remain in power.
Yes.
We don't pray wakati tumeenda tumejitenga huko.
Yes.
We live in prayer.
Amen.
Every man ought to pray and not to faint.
Yes. Amen.
So anytime you are not in prayer, you are living fainted.
Yes. Amen.
Ainua mikono yako juu.
Yes.
Sema I am receiving the knowledge about Jesus, the knowledge of who I am.
I am receiving knowledge about Jesus, Knowledge of who I am. Amen.
Acha hiyo ujinga.
Aha.
Sasa mtu anakutisha, nimekuwa mlimani miezi 2. Acha ujinga. Sisi tunakuwa mlimani kila siku.
Yes.
Ile acha kututisha na mlima umeenda.
Mile.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Inua mikono yako juu. Na ndio unaona watu wanatoka huko baada ya miezi 2 anaenda kuja anaingia kwa dha. Sababu mlima peke yake ndio inaweza msaidia kuishi mtakatifu. Hawezi ishi mtakatifu, hakuna hiyo uwezo.
Aha.
Mlima peke yake inamsaidia yeye kuacha usharati.
Yes.
So wakati yako mlimani ndiye hana usharati.
Aha.
Akimaliza mlima anaingia usharati.
Usharati.
Sisi tunakuwa kwa mlima milele. Kwa hizo vitu. Mikono mbele za Mungu.
Amen.
Ayaba.
Yes.
Eba baba. Sema strength.
Strength.
Sema mighty.
Mighty.
Sema mighty.
Mighty.
I shall serve the Lord with all my might.
I shall serve the Lord with all my might.
With all the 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 might.
All the might. Amen.
So anytime unataka mambo kwa Mungu, bila huyu jamaa aliuliza swali mzuri sana. Fanyaje ni uzima Yesu akampa.
wa milele?
Yes, serve me all your. Hata sasa kuongea mambo ya neighbors, wachana. Hallelujah. Na hiyo kitu nimemaliza watu kwa kanisa.
Amen.
Wana maisha, wana consistency. Kitu umeanza ionekane ikikua. Kenye umeanza mambo unafanya, wacha watu wajue ime upgrade. Hallelujah.
Amen.
Si tulianza hii kanisa kwa hema. What is this? Might. Have God, serving God with all your
might.
You can question 1 plus 1, but you can't.
Amen.
This is the reality. Hallelujah. Injili, what can you bring before the Lord? Umekuwa ukiwa na consistency ya kuonekana kwamba kutoka ulianza kwa mlima wa mageuzi, mambo wewe umehusika ya Bwana inaonekana imestoka hapa, ikaenda pale, ikaenda pale. Hii ndio inakupa place. Experience the eternal matters.
Amen.
Usione zikiwa real. Nini unafanya kwa kanisa ambayo utaitanishwa nayo? Nini unafanya kwa ufalme wa Bwana ambaye watasema hii ni mzee Gitau? Strength. Strength. Usianze juu. Shuka chini. Ili uanze chini. Iende juu. Inua mikono yako juu. Siku ya leo Bwana akusaidie. Hili neno linabariki moyo wangu.
Amen.
Inakaa kama mimi ndio nilikuwa ninahubiri na mwenye mhubiri.
Amen.
Naomba Bwana akusaidie.
Yes.
Umtumikie kwa nguvu zako zote.
Amen.
Kwa uwezo wenye amekupa yote.
Yes.
Because hapo kile kilikuwa juu ya maisha utakiona.
Amen.
Petro aliuliza, ambiwa ulimwengu huu mara 100. Hiyo Biblia imetoa neno inaitwa mali. Mahali sema shall get 100 fold. Lazima uteseke kupata hivi vitu. Kwa hivyo si rahisi.
Si rahisi.
Na unashukisha mkono chini hapa. Sio rahisi. Si rahisi. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
So usidhani ati utakuja tu. Nothing. And let me tell you young people.
Yes.
Let me tell you, you Kairos and all the youths who shall be listening to me and shall hear me via Facebook and even through YouTube.
Amen. Yes. Amen.
Your way through to success and prosperity, nobody will hand it over to you. You must find your way.
Amen.
You must fight for your way.
Amen.
The guys and the people you see around your life will not allow you to go to the top. It is for you to fight.
Amen.
Inua mikono yako mbele za Bwana. I fought my way.
Amen.
Elders were against me.
Yes.
Many were against me. I have fought. I don't allow anybody to stop. I know there is nothing a silver platter that I'm going to receive.
Amen.
I must fight.
Amen.
I must fight my way.
Yes.
Bishop said in Makamasi, Pastor said there is nowhere this man is going. I have continued to prove this is where I'm going.
Amen.
You must fight your way.
Amen.
Nothing will come to your life on a silver plate. You must fight.
Amen.
You must conquer.
Amen.
Lazima upigane.
Yes.
Lazima upambane.
Amen.
Nobody will allow you.
Yes.
Inua mikono yako mbele za Baba. Hii biashara ya kudhani ati kwa sababu kuna kitu kizuri umefanya ati watu watakukubalia tu. Hiyo ujinga toa. Utafanya vizuri na watakupinga.
Amen.
Utafanya vyema na watakuinukia.
Yes.
You must continue to fight.
Amen.
Lazima uendelee kupigana.
Yes.
Lazima uendelee kupigana.
Amen.
Watu watakuinukia hata katika mema uliyoyatenda.
Yes. Yes.
You are not supposed to quit.
Yes.
Your strength must be seen.
Amen.
Your might must be seen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mke wangu, lazima upigane.
Yes. Amen.
You must fight.
Yes.
My wife, lazima upigane.
Amen. Amen.
Upenye ili uingie mahali Mungu anataka.
Yes. Amen.
As somebody celebrate Jesus.
Amen. Hallelujah.
Nobody will allow you to be there.
Amen.
Nobody. Hallelujah.
Amen.
They try to stop me. They couldn't. Even now they are daring. They can't. I know who I am. I'm a spiritual giant.
Amen.
Long, long time ago, those early days, I used to call myself spiritual vampire. But nika reduce. One of those were days of battle.
Yes.
Touch me by accident. Die. So when I didn't choke any human being.
Amen.
Touch me by accident.
Yes.
You die by correction. Those are critical moments. No man stand, whether a family member, whether a pastor, Kaba, Kikakuna, Ilama, stands. Then I'm fighting with you. If I said you are going to go down, you might, does not matter how rich you were.
Yes.
Oh. Those were those days.
Amen. Amen.
Those were those days. Na Bwana libarikiwe.
Amen.
When family members walikuwa wananiona hivi wanakimbia. Red wire, life wire. Yeah. Those were days nilikuwa nikiingia katika anga yangu. Tena na mwanadamu. Haijalishi ni askofu. Haijalishi ni mchungaji.
Amen.
Tuone nani atabaki amesimama. Sasa weni walikusanyana wengi, wako wanaosha wamama ng'ambo, ni manamba. Whom do you touch? Mikono yako. Ambia Bwana akupe nguvu.
Bwana nipe nguvu.
Tell the Lord to give you strength.
Give me strength.
Tell the Lord to give you strength.
Give me strength.
Tell the Lord to give you strength.
Lord, give me strength.
You know, when people and family members, they don't hawajuangi kwamba the fact that this man is my relative, kuna mafuta ya kunitengeneza. Hawajuangi kwamba tunapanga. They forget we have a sword. They forget, and that sword is so alive.
Ina kazi inafanyanga. Kwa na wasiwasi. Unaleta Pastor Peter, siku unaleta hiyo tukue na wasiwasi. Yote mikono ambia Baba nipe strength.
Baba nipe strength.
Nilikuwa nakukumbusha safari niliyosafiri.
Amen.
Iko watu leo wanacheza cheza kama ni zamani. Ilikuwa wako makaburini, lakini wako looking now. Because we stopped that. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
We are still spiritual giants.
Yes.
We are spiritual giants.
Amen.
Katika anga.
Yes.
We are not boys.
Amen.
We are not small boys.
Yes.
We are not.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Na ndio tunasimama na kusema hatuna pesa ya Ruto kwa hii kanisa.
Amen.
Hatuna pesa ya mzungu.
Yes.
We stand with what we believe.
Amen.
Tunapeana, tunanyima shetani nafasi ya kuja kumaliza nguvu yetu.
Amen.
Kataza kwamba atakuwa na uwezo wa kutu accuse. Asimame hapa tukisema sasa tunakemea hii roho, hiyo roho inauliza unanikemea na niko hapa ndani. Hii mawe ndio mimi niliweka. Don't allow that. Hilo mikono. Nashindwa ndani msimamo nakuwa naye ni kwa nini? Huwezi kuwa na nguvu. Strength yako iendelee wakati umecorrupt shots. Wakati umecorrupt safari ya maisha yako.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hauwezi ukawa na strength. Strength yako itaisha. Na niona watu walikuwa wanatoa mbeleni vizuri. Hawa?
Hawachi.
Corruption entered. Niona tunamalizana vijiji vya fagio na mama chupa hizo. Corruption iliingia. Watu walikuwa tuna nguvu mzuri ya Mungu. Wanatafuta Mungu kwa nguvu. Ingishwa corruption. Tambua hakuna haja ya kutafuta Mungu. Enda baharini katikati ng'ombe, yuko katika maji itakufanyia kazi. Ndio maji inafanya Lakini sasa inatoka wapi?
Kazi.
Inatoka? Hallelujah. Can I enlighten you?
Yes.
Je, ninaweza nikakufungua macho?
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Katika ulimwengu wa rohoni. Leo hii Pastor Peter, nikiamua leo niombe tu na nikae ulimwengu wa roho.
On.
Ndio. So kumaanisha ulimwengu wa rohoni niko na access kila jambo. Bwana libarikiwe. Kwa ufupi naweza ona mambo yote. Hata Amerika itakuwa. Sababu niko mahali ambapo hakuna limit. Hakuna kitu, hakuna baria. Haleluya. Siko maana nishika. So katika mahala pale na uwezo wa kuona mambo ya mtu yeyote, naweza mwambia. Nategemea ulimwengu wa roho. Sababu kwa sababu katika hiyo huo ulimwengu wa rohoni kuna maroho nyingi. Ndio huu ulimwengu hautaki mchezo. There's so many spirits. We together. Praise the name of the living God. Ndio kile kimemaliza waombezi wengi. Ndio waombezi wengi hawana neno. Ukiwacha neno leo hii Pastor Peter, amue tu kuomba peke yake. Unaona vitu kwa roho zako. Lakini shida ni kwamba ni neno ambalo linakugovern. Ni neno linafanya nini? So watu wengi ndio unaona unakuta mtu ako na scripture moja na anaona mambo mengi.
Gava.
Ni maandiko aliwacha. What roho? Kina determine roho wa Mungu. Word of God is standard of what? Nitajuaje Pastor Peter uko na roho wa Mungu? Naona onea mzee Gitau, onea mambo. Ni hapo. Yeah. You check yourself. Yeah. Sikia umekuwa ofe. Si ya Mungu. Ya Mungu offended. Saidiwa ikae vizuri.
Amen.
Hiyo ni roho yake. So ni roho gani hata kuona mambo? Sio roho ya Mungu.
Ya Mungu. Hallelujah.
Ukitaka kujua mtu ako na roho ya Mungu ni yule ambaye anapinga matukufu. Yaani mwenye hana roho ya Mungu lakini anaona lakini unaweza kumkuta anaita mshai na mzee Gitau, wanaenda wanakaa mahali chini. Ya hii sasa hapo hapo. Mungu. Asifiwe.
Amen.
Yaani ana hiyo. Inaweza kuwa si genuine, sio kutoka kwa Mungu. Roho, mtu ambaye ako na roho wa Mungu. Okay?
Amen.
Roho wa Mungu ni meek. Roho wa Mungu ni mnyenyekevu. Roho wa Mungu ni mtulivu. Hana fujo. Haleluya. So nataka nikufungue macho.
Yes.
So mtu asikustue anakuonea. Inawezekana hata amefunga siku 40, ana uwezo wa kuona.
Bwana.
Lakini kama amewacha neno. Na niona kuna Paulo amesema hapa ya kwamba huyu jamaa alipoambiwa acha mali yako. Yana mali yako kwa maskini. Ufua?
Ifuate.
Hii uzima utapata.
Utapata.
Mimi nakumbuka kuna ndugu mmoja katika tabia uko nayo wa? Nimwambie mbele ya watu. Maana ni Mungu aliniagiza. Alirudi kuja kwa kanisa tena. Hivyo. Amepeana example mzuri sana.
Yes.
Huyo mtu hangewa?
Hangewacha.
Kwa hivyo aliamua afadhali akae na hii vitu zake, hii madhambi na pesa zake.
Zake.
Lakini asipate uzima wa milele.
Wa milele.
Maana uzima wa milele. Sasa hiyo katika Mathayo 3. Blessed are poor spirit. I dom. Ndio unasikia Yesu anasema itakuwa ni tajiri ya kwenye uzima. Ni utajiri wa dhambi.
Amen.
Wanasema heri maskini katika roho.
Roho.
Maskini wa roho.
Wa roho.
Mtu ako tayari kurekebishwa. Heri maskini wa roho.
Wa roho.
Ana njaa na kiu ya Bwana. Heri maskini wa Hallelujah.
Wa roho. Amen.
So mtu huyu ambaye kuna vitu hawezi wacha kwa sababu ya Mungu. Na matajiri wengi. We have so many rich. We have so many
rich people.
So nilipomuonya nikamwambia hii dhambi hii imeanza, maana Mungu aliniambia huyu ameanza kuandama waja. Ameanza kuwakula kula. Mimi ni apostle. Ameanza kuwatoa charaza charaza wapi? Bwana asifiwe.
Amen.
Ako anaandama wake za watu. Wanafanya nini? Bwana nibariki.
Amen.
Inua mikono. Angalia ni kama hujui. Angaliaje? Are you looking me na unajua? Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua? Bwana atukuzwe.
Amen.
Hii ni mambo lazima tusaidiane ili tuende tupate uzima wa milele.
Wa milele.
Wanasema unataka uzima wa milele? Acha hivi
vitu.
Unaona ukirekebishwa, unaona unakuwa offended. Roho inakutawala, si roho wa Mungu.
Amen.
Kuja nikufanyie. Lazima heri maskini. Watu ambao wana haja. Mungu amesemaje?
Amen.
Niambiaje? Kali ndio, lakini roho nisaidie. Ndio Mungu. Andiko inasema katika uzima wa milele.
Amen.
Ambia Bwana asante.
Bwana ni asante.
Ambia Bwana asante.
Bwana ni asante.
Nisaidie.
Nisaidie.
Nikudhamini.
Nikudhamini.
Nikupe dhamana.
Nikupe dhamana.
Nisikufananishe na chochote.
Nisikufananishe Na chochote.
Nisikulinganishe na chochote.
Nisikulinganishe Na chochote.
Nisikulinganishe na chochote.
Nisikulinganishe Na chochote.
Nisikulinganishe.
Nisikulinganishe.
Na mimi ndio naombea kizazi changu.
Amen.
I am praying for my generation, especially the ones that I'm raising.
Amen.
The pastors watakao kuwa wachungaji.
Yes.
Sitaki mchungaji maskini.
Amen.
Sitaki mchungaji ana kazi yake.
Amen.
Mchungaji yeyote atakuwa chini yangu afanye kazi.
Amen.
Maana asipofanya kazi kwa dhambi, atauza mafuta, atauza makitambaa, atauza kuna Kenya hatafanya.
Yes. Yes.
Ata organize team fulani wakuwe wanakoni watu. Inua mikono yako, sema roho ya uconman.
Roho ya ukoni.
Lazima iondoke kwa nyumba ya Mungu.
Iondoke kwa Iondoke kwa kanisa.
Lazima iondoke kwa kanisa la Bwana. Yes.
Amen.
Imagine sasa ningekuwa under the mercy ya wazee, ya kwamba hao ndio wananisomeshea maora na darling, hata siwezi kemea dhambi. Unaona siwezi. Nikijaribu kukemea nikikumbuka, unajua mimi ninajua huyu amefanya hivi, ninajua. Pia najua huyu na huyu kora amefanya. Bwana asifiwe. Hata wakati ninaisema kwa mafumbo nagonga hiyo kitu, maana nimeiona katika. Sasa unajua mtu kama yeye ndiye anatoanga fungu la 10 lote, ndiye anasomesha maora, unajua atanipata kwa ofisi. Tafadhali hapo penye unakanyagia si pazu. Ukiona hiyo kioo sawa? Ni asipokuwa aseme ni yeye. Na unajua sasa kiendelea hivyo utakuza watu kanisa. Huyu ni mzee sasa, yeye ndiye anaendelea. Unajua hata hii itafukuza watu kanisa.
Kanisani.
Haleluya. Mimi Mwirudi. No. Jina la Bwana libarikiwe. Hakuna kitu kama hiyo. Haleluya. Itwa kuandaa kanisa kwa sababu ya Yesu Kristo. Haleluya. Nasema wale niliambia Pastor Peter tukua Maana nilikuwa nao walikuwa chini. Tena mtu ambaye hana kazi anafanya saidia. Mtu ndio mambo ya siamini za priesthood. Kwamba kwa sababu nimeona Injili anatoa 50,000 kwa sadaka. Jua. Oh, hata mimi nahubiri sana. Sasa hata na mimi sasa hivi hata kuliko wengi. Hiyo pesa kwa sadaka. Yanga ukiniletea. Uone Mungu. Sasa Pastor Peter aanze kufuata. Najua uone apostle ana magari. Pesa zote unaweka kwa hiyo box. Haleluya. Haleluya. Bwana ni agosho. Sio najua. Sio najua. Najua. Najua maneno yote. Haleluya.
Amen.
Mimi najua maneno. Bwana asifiwe.
Amen.
Hata uone apostle ni tajiri. Ukipeleka hiyo yote na unaona mimi huku mimi nasimama na wewe nitakuwa funga juu yako. Kwani wewe jifungia? Na mikono juu. Sitaki wachungaji wa sitaki sons and daughters ambao watakuwa wanafinya watu na twist the word of God, na kuwainamisha na kuwagandamiza na kuchukua pesa kwa hiyo ni wizi wa kimabavu.
Amen.
Kuibia watu pesa kwa kanisa, kuwafuata kwa kona. Hiyo sitaki. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Inua mikono yako juu.
Hallelujah.
Sema Bwana, your strength utaiona.
Bwana, your strength utaiona.
Your strength utaiona katika maisha yangu.
Your strength utaiona katika maisha yangu.
Nani amebarikiwa kufika hapo?
Hallelujah. Amen.
Sasa hii mambo niko naye mengi hivi kweli nitafanyaga nini? Haleluya.
Amen.
Lakini ninakuchokesha?
Hapana.
Sikuchokeshe?
Yes.
Kweli? Siwachokeshe? Ninasema vitu mzuri.
Yes.
Ya ukweli.
Yes.
Are you sure?
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Hivyo nitie bidii.
Yes.
Nitafute Mungu kabisa.
Yes.
Na hii revelation.
Yes.
Piga Bwana Yesu makofi.
Hallelujah. Amen. Amen.
Si Bwana wabariki sana.
Amen.
Wakati Mungu ata identify, na katika mbingu kuna vitabu vingi. Kuna vitabu vya kumbukumbu, kitabu ya hivyo vitabu hufunguliwa mara kwa mara. Malaika hufungua hivyo vitabu. So record iko safari yako. La Bwana nibariki. So ili Mungu wa mbinguni mambo fulani yaweze kufanyika kutoka katika mbingu zikufikie, record inaangaliwa. So unasema Bwana, natamani kuwa hapa. Hiyo record yenyewe si ati ni ile legalism ati kwamba ni matendo yako. Ni safari unasafiri na Mungu. So inaangaliwa zako ziko namna gani. That is why umesikia Kairo akisema ni vigumu kuwa entrusted na mambo makuu, because sasa ulianza haujawahi ongea, hujawahi kubali moyo wako upanuke. Mungu atakuaminiaje mambo makuu? Not possible. Not
Possible.
Siku zile nilikataa maisha yangu yote, Bishop hatawahi kunitabia hata mbele za moyo wako. Umewahi fika hiyo level Ngunjiri? Unipatenge tu hapa. Alafu tarajie kweli. Sunday unanipata tu. Wapi? Unanipatanga wapi? Haleluya. Na wewe kwanza ni praise and kiongozi wa praise and Salimia wani. Lakini unapata apostle wapi?
Hapa.
Alafu tarajie katika record ya mbinguni. Hata mimi tu nikiwa mwanadamu, mimi tu mwanadamu ninakuangalia, najiuliza na sasa huyu. Mimi mwanadamu. Mimi mwanadamu na mbinguni nasema nini? Nakumbuka mimi ni mwakilishi wa siri za mbinguni. So nikiwa hapa ninakuona unaingia saa 2 na nilikuwa na huduma. Hata kama sitaki kufikiria, mimi nataka nikwambie ukweli. Nitajiuliza na huyu ni Ngunjiri. Guy, huyu sasa huyu atabadilika lini? Atainuliwa lini? Hata mbingu zinauliza. Wacha nikusaidie.
Amen.
Unajua usidhani ati kwamba ati kwamba haionekani.
Yes.
Haleluya.
Amen.
So record inaangaliwa. Mimi nikiwa hapa kama yule ambaye nimeitwa na Mungu, hata pia nakuangalia.
Angalia.
So hata ukishinda umeinua mikono, ulale, ulie machozi. Sasa Mbingu zinasema the same. Bwana asifiwe. Mimi nikiwa kama nabii, hiyo maswali nakuwa na mbingu inauliza maswali the same. Yes. Wanaangalia strength yako. Hiyo masaa uliingia kweli kabisa, did you value God? Ulidhamini hiyo kikundi, ulidhamini hiyo ibada? What value have you given hiyo ibada? Kulingana na ile masaa ulifika, ndio vile umeidhamini. Lakini kazi ukiitwa saa 11, si utakimbia? Unakimbia? Unajua na appointment na Mungu Jumapili. You have an appointment with who? With God Almighty. Did you not prepare yourself to that the Almighty God supposed to serve him? Which value do you have? So, yeye Mungu hata kama nitatoa unabii, angalia record. Hiyo record itakukuja. Mungu hana shida. Mungu hata hana ingilia. Ni record ya hapo ya chini. Kila mtu anavuna kile amepanda. Una withdraw kile umeinvest. Ambia Baba kusaidie.
Baba nisaidie.
Sema Baba nisaidie, nguvu zangu zote zionekane. Ziwe recorded.
Baba nisaidie nguvu zote zionekane.
Ziwe recorded.
Ziwe recorded.
Kile unanitarajia, matarajio ulio nayo juu yangu, wacha yaonekane.
Kile unanitarajia, matarajio ulio nayo Wacha yaonekane.
Nikwambie jambo lingine.
Yes.
Nikwambie jambo lingine.
Amen.
Hebu nisalimie wana.
Hallelujah.
Unaona mimi vile niko hapa. Niitwe na Bwana. Mimi vile niko hapa, kuna matarajio niko naye kwako. Shika mkono. Mimi vile niko hapa, ninapokuangalia na kile nakufundisha, kuna kenye natarajia kwa Mungu wa mbinguni. Kuna kitu nakuwa natarajia kwa. So nikiwa natarajia jambo na you are not manifesting, inaniumiza. Hata mbingu iko hivyo. Salimia sasa. Salimia.
Amen.
Si already ninapokuangalia vile umekaa na mimi miaka ngapi, alafu niangalie vile una behave, moyo wangu unakuwa na shida.
Shida.
Kwa sababu kuna kenye natarajia ufa kulingana na elimu nimekupatia. So hata mbingu inakuwa namna gani mzee Kitabu? Hivyo tu. Hata wewe ukiwa na mtoto umesomesha, umemsaidia, umemshauri kila wakati, alafu unakuta baada ya hiyo mambo yote anakujanga anashinda kwa jikoni, kizee kinanguruma, si unahangaika moyoni? Shika mkono jirani. Moyo wako inahangaika.
Aha.
So kwa moyo ya apostle huwa pia inahangaika. Na ndio Mungu moyo wake unahangaika juu yako.
Inahangaika. Yangu.
Si kuanzia leo weka nguvu zako zote.
Amen.
Weka nguvu zako zote. Kuna mtu anazungumza.
Yes.
Am I speaking to you as a father?
Yes.
Am I speaking to you as a father?
Yes.
Am I helping your heart?
Yes.
Hallelujah.
Amen.
So vile ninakwambia ndio vile mbingu. The Bible inasema let thy kingdom come.
Come.
So here we are. We are manifesting the kingdom of God.
Of God.
So what you are seeing us doing is the expectations of the heavens. Praise the name of the living God.
Amen.
So the way Mungu, mimi nakutarajia, kwa mfano nakaa natarajia Ngujiri atakuwa mhubiri mkubwa, lakini tabia zenye yako nazo, uliza Mungu, na huyu ndio baba uliniambia atakuwa mhubiri, na hii tabia. Inua mikono yako mbele za Bwana.
Amen.
Nataka ulilie Bwana dakika moja.
Yes.
Mwimbaji wa wimbo akasema, thuthuria Mwathani ngoro yako, chunguza roho yako Bwana. Hebu angalia haya mambo, maana katika moyo ndio kuna matatizo. Maana leo naambiwa hivi, Bwana anakuzungumzia hivi, unachukua hatua gani? Yale mambo uliambiwa yatimilike, ni hatua gani unachukua? Kwa nini umeufanya moyo wako kuwa mgumu sana? Hautaki kubadilika. Why don't you want to change? Kwa nini moyo umekuwa mzito na Mungu ana haja na wewe? Mungu anataka akupeleke viwango vya juu, lakini umekataa kubadilisha hizo tabia. You have refused. Mungu anataka akutumie. Mungu anaumia kama vile apostle ametumwa hapa kama macho ya Mungu. Anakuona na anaona mahali unapaswa kuwa, lakini anashindwa mbona haifanyiki.
Amen.
Lakini ni wewe umekataa. Ombea moyo wako siku ya leo.
Usaidie moyo wangu.
Huyu jamaa aliyekuwa tajiri aliona hakuna haja, angewachana na vitu zingine, angewachana na usingizi, angewachana na pesa yake ili apate uzima wa milele.
Amen. Amen.
Lakini uzima wa milele ulikuwa mikononi mwa Yesu. Na ikakuwa ni vigumu huyu jamaa kupokea hiyo uzima.
Ijapokuwa Mungu amekubali. Yesu alikuwa pale apetee ujamaa uzima wa milele.
Jesus is alive here.
Yes.
Yesu yuko hai hapa.
Yes.
Anataka kuinua watu.
Amen.
Anataka kusongesha watu.
Yes.
Yesu yuko hapa.
Amen.
Jesus is here.
Amen. Hallelujah.
You must decide to be different. You should not be like any other member, any other person.
Amen.
You must be different.
Yes.
If difference will be seen in our lives, there must be a difference.
Amen.
Na inaanza kwa yale kila jambo dogo dogo lolote. It is growth. You are seen, you are growing, your strength is seen. Ya kwamba ukiingia pale mtu anaona ile fire uko nayo na ile nguvu unataka kumanifest hapa. Hallelujah.
Amen.
Yaani unakimbia ukifika hivi ni masaa ya kila kitu. Unaonekana vile unang'ang'ana kukuja. Hii ndio strength Mungu anatafuta.
Amen.
Consistency.
Yes.
Consistency.
Amen.
Kile umeanza, endeleza.
Amen.
Wacha ikue.
Yes.
Wacha ikue.
Amen.
Wacha isonge mbele.
Yes.
Wacha isonge mbele.
Amen.
Wacha isonge mbele.
Amen.
Kile ambacho kimeanzwa kwa huduma hii, evangelism, kuhubiria watu, hatutarudi nyuma.
Yes. Amen. Yes. Amen. Yes.
Tutasonga mbele.
Amen.
Tutaweka nguvu, tutaweka power, tutaweka pesa, tutaweka maombi, tutaweka ufahamu, tutaweka ujuzi, tutaweka maarifa.
Amen. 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 Yes. Amen. Amen. Amen.
Roho yetu yote itakuwa pale.
Yes. Amen. Hallelujah.
Pastor Peter, and then men will see eternity.
Amen.
Watu watatembea.
Yes.
Mtu alikuwa anapita kwa barabara na gari, ataisimamisha, maana wingu la uzima wa milele limetanda pale.
Amen. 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 Yes.
Wingu la uponyaji limetanda pale.
Amen. Yes.
Wingu la mapinduzi limetanda pale.
Amen. Amen.
Kitale will turn upside down.
Yes. Amen.
Because we have men.
Yes.
We have women.
Amen.
Women who have decided to serve the Lord God Almighty with all their strength, with all their abilities, with all their academic credentials, with all their finances.
Yes. Amen. Yes. Amen. Yes. Amen. Hallelujah.
And then eternity.
Yes.
We shall see the kingdom of God here on earth.
Amen. Amen.
Ufalme wa Mungu utaonekana duniani.
Yes. Amen.
The Bible says, go and preach about the kingdom.
Yes. Amen.
These things about the kingdom cannot just appear.
Yes. Amen.
It takes the men who have decided to serve him with all their strength, with all their abilities, with all their power.
Yes. Amen. Yes. Amen. Yes. Amen.
Ya milele. It is those men. And that's why the Bible says that God is looking for a man.
Amen.
God is looking for a man.
Amen.
It is not just a man.
Yes.
He's a man of consistency.
Amen.
He's a man of mighty.
Yes.
He's a man of his cause.
Amen.
That in any group huko, they know your appearance brings a difference.
Amen. Amen.
Your existence brings a difference.
Yes. Amen.
In any area you are,
Yes. Amen.
you subdue kingdoms.
Amen.
You subdue kingdoms.
Yes.
It is known because of mighty.
Amen. Amen.
Because of mighty. Jesus told this man,
Yes.
you shall serve the Lord with all your might.
Amen. Amen.
With all your might.
Yes.
With all your might.
Amen.
There is no turning back.
Amen.
No turning back.
Amen.
A luta continua.
Yes.
There is no turning back.
Amen.
Forward ever.
Yes.
We must move forward with this gospel of Jesus.
Amen. Yes.
We must move forward with this gospel of Jesus.
Amen. Yes.
No fear of men.
Amen.
No fear of men.
Amen.
And that's why God told Joshua, when he discovered that Joshua alipenda kukaa kwa makaburi na maombolezo na makaburi, alipenda mazishi.
Yes. Aha.
Unajua Joshua baada ya Musa kukufa, ilibidi Mungu mwenyewe atokelezee.
Amen.
Maana Musa alikuwa amekatalia makaburini. Kama unataka kujua mwito wetu, soma Joshua chapter 1. Hallelujah.
Amen.
Watu ya maombolezo.
Maombolezo.
Joshua chapter 1 from verse 1. Joshua alikuwa tu wako wanaomboleza Musa amekufa. Musa was already a past tense.
People are still living in the past. Hallelujah.
Amen.
Ndio unasikia Kairo anasema huyu ameshakufa. Hallelujah.
Amen.
Iko watu wamefungwa na bangi hapa chini. Wanahitaji uzima wa milele.
Wa milele.
Ule hata uende ubiri, uende ulale, utoe pesa yote, hakuna kitu itafanyika.
Itafanyika.
Please stop following cultures. Stop those cultures.
Amen.
Wacha na hizi mila zitakumaliza. Hallelujah.
Amen.
Sio kama unanishika?
Yes.
Mungu akamwambia nani Joshua? Joshua mtumishi wangu, Musa Please ni wewe ninakutegemea.
Amekufa.
Toka kwa makaburi, toka kwa maombolezo.
Makaburi. Maombolezo.
Na unapofika verse 9 anamwambia, aliona huyu jamaa ameogopa sababu ni unajua sasa Kenya alikuwa anategemea ni kama vile mitume wakati Yesu Wakawa na wasiwasi.
Alikufa.
Mungu akamwambia usiogope. Do not be discouraged. Don't fear, because I the Lord shall be with you wherever thou goeth. Nitakuwa pamoja nawe popote uenda.
Uendapo.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
God has promised to be with us katika thin and thick, katika wide and narrow. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Forever. Forever. Hallelujah.
Amen.
Nilikuwa naambia mtu mwingine jana, ukiona mtu leo hii alisema ameokoka, lakini akifanya dhambi, yani kenye namfurahishanga ni kufanya dhambi. So anajikuta tu kenye kama hajafanya usharati asikii vizuri, lakini hayuko guilty.
Vizuri.
Huyo mtu hakuokoka. Huyu mtu hakuokoka. Mtu mwenye alikuwa ameokoka ni akifanya dhambi anakosa amani, anahangaika, anaona kama kila mtu amejua, kila mtu amemua, anakosa, anazunguka kila mahali.
Amemwona. Kila mahali.
Huyu mtu ameokoka. Ni kuanguka tu ameanguka kwa dhambi, lakini ameokoka.
Ameokoka.
Huyu mtu alikutana na Yesu wa kweli. Mtu hawezi kukutana na Yesu wa kweli. Ndio unaona Yesu aliambia huyo mwanamke, ukianywa maji yenye nakupa hautakuwa na kiu tena.
Tena.
So ukikuta hauna kiu ya Yesu, haukuokoka. Lakini ukikuta kiu ya dhambi, yani unafurahia dhambi.
Dhambi.
Yani ukifanya dhambi unasikia sasa ndio niko mimi ni kama mtu bwana. Ile nimecharaza hiyo sasa niko sawa.
Sawa.
Lakini mtu ambaye ako na Yesu akifanya dhambi anasikia kuhara, anasikia sijui nini. Huyu mtu ameokoka. Huyu alikutana na Yesu wa kweli. Huyu ana repent na anaendelea na safari. Lakini huyu mtu mwingine si kurepent, anataka apokee yeye. Kama tuko na mtu katikati yetu ako hivyo, hakupokea Yesu wa kweli. Maana ukipokea Yesu, maji ya uzima, hauwezi kuwa na kiu tena.
Amen. Yes. Amen.
Kiu ya hii vitu inaisha. So hata ukiifanya haiwezi maliza kiu yako.
Aha.
Kenye inamaliza kiu yako ni Yesu peke yake.
Yesu peke yake.
Inua mikono mbele za Mungu. Na nilisema kuna watu kama Nicodemus wanapaswa kutafuta. Yaani unafanya dhambi ya uongo na uko tu sawa. Wewe unajua umedanganya mtu, lakini usipodanganya hauna raha. Haukuokoka. You never received the true Jesus. Ukipokea Yesu wa kweli, ukidanganya unasonga pale chini kai.
Amen.
Nimefanyaje? Hiyo ni simu nimesema niko na Eldoret kabisa na niko Matisi. Unakosa Hebu inua mikono yako.
Amani.
Unajijua. You know yourself.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kama hiyo kitu haiko, hiyo kitu nakwambia ya kwamba ukifanya makosa hata ukidanganya, ufanye ukora, ukone mtu, you are just very okay. Ujue haukupata Yesu wa kweli. You received another Jesus, another gospel, another spirit. You need the true Jesus. You need the true Jesus.
Amen.
When you receive, I want to assure you, when you receive the true Jesus, sin lacks power.
Yes.
So si watu wanaanguka ndio, wanatele, lakini hawana amani. Ukiona mtu ana amani na uongo, ana amani amekoni mtu, hakupokea Yesu wa kweli. Akidanganya akiwa ndani ya Yesu, akienda pale kando kichwa inaanza kumuuma. Sasa anatubu analia sana. Kumaanisha alipokea Yesu wa kweli.
Wa kweli.
Inua mikono juu tuambie Yesu asante.
Asante.
I need your strength.
I need your strength.
Nahitaji nguvu zako na nguvu ambayo umenipa zikufanyie kazi.
Nahitaji nguvu zako. Nguvu ambayo umenipa. Zikufanyie kazi.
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 Sio semina imetosha. Hiyo semina imetosha. Si imetosha. Sitaka niendelee ingine, si ndio? Si tuende kazi. Iko watu wataki niende lakini wacha tuwe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wacha tuende kazi. Tukutane kesho, si ndio?
Yes.
Wakati Kairo anaendelea kutuendeleza na tunakumbuka tuna kesha ya ajabu.
Amen.
We have a powerful kesha. Friday. Please. Hallelujah.
Amen.
Mwinjili sio kama unanishika. Strength yako itaangalia. Niwaambie kuna kitu inaitwa kipimometer ya mbinguni. Wewe kipimo. Ndio hata Wekelea mikono. Mungu tu ndiye atadecide maisha yako. Sawa? Because ni yeye unatumikia. Si ni yeye? Yeye anajua. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndio nikawafundisha tunatumikia Mungu vizuri. Because tu hata wakienda sijui tena ark, sijui what, wakumwagie maji, Mungu afike. Hiyo vitu ifanye kazi. Uchukue mchanga ya mashamba ya wenyewe, uchukue mamaye urushe, hizo ni ujinga na mauto. Hata urushe mamawe, hata sasa hii plot yangu itafika mpaka huko. Wewe unaingia kwa plot ya wenyewe kurusha mamawe. Wewe ni mchawi, mrogi wewe. Mrogi wewe. Ujinga. Wewe unatafuta pesa nunua plot.
Ploti.
Wewe unafanya tu kazi, wache Yes.
Ujinga.
Hakuna vitu kama hiyo inafanya kazi. Ni kudanganywa, ulidanganywa. Haleluya. Unashika unaondoka kwa nyumba. Sasa hii plot nimeingia hapa. Sasa hata mtu aishi kwangu tena aanze kupossess kwangu. Haleluya. Hata vile nimeingia hapa kwangu. Nataka iwe yangu. Wewe utakuwa na possess kila mahali. Acha ujinga bana. Tusiwache utoto.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Hakuna hapa turushi mamawe. Ati sasa kutoka huko ni kwangu. Hatufanyi hivi vitu. Hiyo ni utoto. Katika anga kile Mungu amekusudia kinafanya. Alafu tunafanya kazi. Pata plot ni kununua na Mungu akiamua mtu atubariki, haleluya. Lakini si kurusha mamawe na kuweka mamchanga, unakaa kama mrogo umeweka mamchanga za wenyewe kwa nyumba yako. Mkono juu.
Amen.
Unajua ujinga tulidanganywa, hiyo ni urogi, hiyo ni usali. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. I don't need to go and take water from the river to pray for it. I pray God in the spirit. The things of God are in the spirit. I don't need to do anything. Hallelujah. Can I help you guys? That's why wakati unasafiri na Mungu usiwache neno. Hata ukiomba sana usiwache neno.
Neno.
Please let the word carry you forward. Because when you don't walk with the word, you will do the things of the spirit. And any other spirit can tell you to do something that is not the spirit of God. So any spirit that tells you anything, you must check in the word of God whether it is true. Hallelujah. That's why Biblia inasema test every.
Amen.
How do you test those spirits? It's through the word. It's through the word. Did Jesus say when ukichota maji ya tukichota maji ya mitoni ati sijui tukifanyia nini? So test everything from the word. The word of God is our star. So don't go and gather vitu za huko, sijui tuliambiwa nini. Hata kama walituambia miaka 20 30 iliyokwisha. Tunarudi kwa Biblia. Ni sisi tulikuwa tusome. Tulikuwa hatusomi. Sasa tumefika mahali tumechanuka tunasoma. Sasa hiyo mautoto na mauganga mingi, nika tumeokoka, tufunge mavitambaa, tuweke mavishiki. Yaani sasa hiyo wokovu kwa nini? Tena sisi ni tofauti na wachawi, tofauti kwa wapi? Twende tuchote maji, ati mganga aliroga hii maji, sasa tuende tuirogoe. Hasihitaji kwenda huko. I don't need to go there. In the spiritual realm there is no distance. Salimia Bwana. Sikawa nashikana na mtu.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Praise the name of the living God.
Amen.
I just need to speak a word. Katika anga ya kiroho haina distance. Hakuna distance. It just happens. I don't need even kukanyaga ardhi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Watamwabudu Bwana kwa roho.
Okay.
Inua mikono yako mbele za Mungu. Ambia Baba nipe nguvu.
Baba nipe nguvu.
Mwambie hii utoto nimekuwa naye.
Hii utoto nimekuwa nayo.
Naiachilia.
Naiachilia.
Sema ninakomaa.
Ninakomaa.
Sema I grow.
I grow.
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 Na ndio naona tunaitwa mlima wa mageuzi. Tunageuza
Mambo.
ile mambo ilikuwa tunageuza. Yenye si ya Mungu tunageuza.
Mageuzi.
Kwani hujui sisi ni akina nani? Sisi tunaitwa mlima wa mapinduzi. Bwana asifiwe sana. In 1914, in the month of February 24, kulikuwa na the first world war of a turning.
Amen.
Salimia Bwana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Unapoangalia hii kanisa tulifungua tarehe ngapi? Unajua ni vizuri uelewe hii kanisa imeitwa kwa tarehe 7 mwezi wa saba wakati ya mapinduzi.
Saba. Saba saba. Mapinduzi.
Inua mikono yako juu. Wewe hujuangi vitu. It is purely prophetic. Don't just stay here and you don't understand what is the purpose of this ministry.
Amen.
That's why we don't fear to change things. Hallelujah.
Amen.
Multipartyism was brought in 7 of 7. And this church, hii structure, tarehe 7 mwezi wa 7 ikafunguliwa.
Kafunguliwa.
Inakuonesha mageuzi.
Mapinduzi. Mageuzi.
Pigia Bwana Yesu makofi mazuri.
Hallelujah. Amen.
So nimekupa February 24th.
Mwezi wa pili. Hii kanisa ilianza February 25th. Najua sasa 24th ni Saturday, so lazima tungeanza. Unajua hujui? Nothing happens by accident. Najua mimi naingia katika historia. You can't run away from the history. Praise the name of the living God.
Amen.
So tumeitwa kufanya mapinduzi. So wacha uoga. Shika mkono ya jirani. Mwambie wacha uoga.
Wacha uoga.
Kile ambacho sio sawa.
Kile ambacho si sawa.
Tunasema sio sawa.
Tunasema si sawa.
Hiyo ndio assignment.
Yes.
Tumeitwa na Bwana kufanya.
Yes.
Yes.
Amen.
So usikae hapa useme ati sijui sitasema, sema. Ambia watu. Kama hii ni makosa tunasema hii ni makosa.
Amen. Makosa.
Hii ndio tumeitwa kupindua.
Kupindua.
Kizazi cha Kizazi cha Pigia Bwana Yesu makofi mazuri.
Mapinduzi. Mapinduzi. Hallelujah. Amen. Hallelujah.
Si Bwana awabariki sana.
Yes.
Kwa mengi na machache. Bwana abariki kazi ya mikono yenu.
Amen.
Bwana awatangulie.
Amen.
Mambo mnafanya ifanikiwe.
Yes.
Maana hata yangu inafanikiwa.
Amen.
Naomba pia yenu ifanikiwe.
Amen.
Chochote una engage kufanya kwa maisha yako ya kawaida, iwe ni jambo la finance, upate pesa kwa jina la Yesu.
Yes. Amen.
Maana hata mimi huwa napata pesa.
Amen.
Yes, tuliambiwa kutajirika sio mbaya, lakini vile Timotheo inasema the love of money is the soul, is the root. Sio ni kupenda tu Jamaa kuna vitu alipe?
Pesa. Alipenda.
Sisi tunapenda Yesu.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kuwa na pesa mingi kwa jina la Yesu.
Amen.
Nasema uwe na pesa mingi kwa jina la Yesu.
Amen.
Nasema uwe na pesa mingi kwa jina la Yesu.
Amen.
Unafaa kuwa na pesa mingi.
Amen.
Maana ukweli umejaa ndani yako.
Yes.
Na una ukweli.
Amen.
Hizo pesa wewe ukipata zitafanya kazi mzuri.
Yes. Amen.
Zitafanya kazi ya Bwana.
Amen.
Zita impact generations.
Amen.
Zita change lives.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Kwa hivyo nawachilia wingu la mafanikio.
Amen.
Wingu la kusonga mbele.
Amen.
Liwe juu ya maisha yako.
Yes.
Watoto wako wasipungukiwe.
Amen.
Wale wanaohitaji elimu waipate.
Yes.
Wanaohitaji kusonga mbele waingie katika maeneo mbalimbali.
Amen. Yes.
Iwe ni mataifa ya nje.
Amen.
Mahali ambapo resources zao zinapaswa kuconnect na wao.
Yes. Amen.
Na waunganisha nayo sasa.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Ubarikiwe milele.
Amen.
Uinuliwe milele.
Yes.
Usije ukang'eng'ana.
Amen.
Ukiweka biashara ifanikiwe.
Amen.
Ukiweka ukulima ufaulu.
Amen.
Ikiwa ni kazi ya ajira iwe faida kwako.
Yes. Amen.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Nenda ufaulu.
Amen.
Katika kufaulu kwako Yesu ainuliwe.
Yes. Amen.
Katika mafanikio yako Yesu atukuzwe milele na milele.
Yes. Amen. Amen.
In Jesus mighty name.
Amen.
God bless you.
Amen.
I love you with the love of Jesus.
I love you too.
Until we meet again tomorrow.
Yes.
Shalom.
Shalom.
Ambia mjirani yako nguvu zako zionekane.
Nguvu zako zionekane.
Nguvu zako zionekane.
Nguvu zako zionekane.